Oh, sawa ndugu zangu, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nadhani hatujachoka bado kiasi cha kutaka wale khudamu wainuke, manake hatuwezi tukawainua Ansarullah. Sawa na alivyoeleza Misahib, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahim. Sawa na alivyoeleza Misahib au sawa na ratiba ni kwamba sasa ni mada inayozungumzia hasa juu ya majukumu ya Majlis Amila za matawi. Hapa tumeonyeshwa juu ya mlolongo ule au utaratibu kwa muhtasari wa uongozi kuanzia kwa Hadhrat Khalifatul Masih mpaka kwa Tahrik Jadidi ya Anjumani Ahmadiyya ambayo zamani bila shaka ilikuwa inaitwa kwa jina la Sadar Anjumani Ahmadiyya, ambayo Masih alayhi salam alianzisha mwenyewe hata kabla ya kufariki. Baadaye inaitwa Tahrik Jadidi ya Anjumani Ahmadiyya baada ya kuanzishwa mpango wa Tahrik Jadid na maamuzi ya Khalifa mtukufu wa zama zile. Kwa upande wa nchi anakuja amiri kama Misaibu alivyosema, maraisi wa mikoa au maamiri wa mikoa sawa na mpangilio wa nchi, na pengine baadhi ya nchi kama jumuiya imepanuka sana wanakuwepo mpaka viongozi wanaowakilisha wilaya, na baadaye tunakuja matawi. Kwa hiyo hapa matawini ndipo ambapo kama ilivyosemwa au kama alivyosema Misaibu, kila kitu kimsingi kinatakiwa kianzie hapo, kwa sababu ndipo ambapo wapo wanajumuiya. Huku kote ni kitu ambacho unaweza ukasema kinaelea au kinakusudia kubeba hapa. Yaani huu hapa ndio msingi ambao kama utakuwa umesimama basi na hivi vyote vitasimama. Sawa ambavyo tunauona mti labda mwisho umetoa maua na matunda na kila kitu, lakini huku chini ndiko ambako kunapikwa kila kitu. Ikiwa huku chini hakuna kitu, basi kidogo kidogo na vigogo vitakauka, matawi yatakauka, vilele na hatimaye matunda pia yatapukutika. Kwa hiyo hapa tawini, ndugu zanguni, ni mahala muhimu sana ambapo sisi kwa bahati njema ndiyo hasa tupo hapa. Sisi sote tuliokuja hapa, ukiwatoa labda walimu ambao pia nao kimsingi ni walimu wa matawi, lakini tuliobaki sote ni viongozi wa Majlis Amila za matawi yetu, kuanzia rais na makatibu wake. Kwa hiyo hiyo ndiyo mada yetu ambayo iko mbele. Kwa kifupi ndugu zanguni, matawi sasa hii hapa tunaichukua tunaileta juu, tunaweza tukaita local jamaat katika istilahi ya jamaat inaitwa, au matawi ya jumuiya kwa Kiswahili chetu, matawi ya jumuiya au tawi la jumuiya. Tawi la jumuiya ndugu zanguni ni tuseme mahala popote ambapo wanajumuiya kuanzia watatu wanaotoa michango yao wanaweza kupatikana, kuanzia watatu tu wakipatikana, ambao ni wanajumuiya kweli walio hai, au tuseme wanajumuiya waliojaza baiat kwa ridhaa ya Hadhrat Khalifatul Masih. Amiri wa nchi amepewa madaraka au nafasi akitaka kuanzisha tawi mahala hapo ndani ya nchi yake husika. Bila shaka kila amiri kama ambavyo amesema ametaja, kila amiri anashughulika na nchi yake tu. Hakuna amiri ambaye anaruhusiwa hata kushughulika na kijiji cha nchi mwenzake, labda awe amepewa madaraka hayo, mfano kama sisi tulivyopewa kuisimamia nchi ya Malawi, Burundi na Mozambique. Kwa hiyo akipenda amiri wa nchi anaweza kuanzisha tawi mahala popote ambapo wanajumuiya kuanzia watatu wanapatikana. Na baada ya tawi kuanzishwa, ikiwa labda litaonekana ni kubwa sana, pia amiri wa nchi amepewa madaraka ya pengine ya kuligawa ili yawe matawi mawili kama ambavyo au zaidi. Zamani hapa ilikuwa katika miji yetu mingi, mfano Morogoro ilikuwa inahesabiwa tawi moja, Dodoma tawi moja, hata Dar es Salaam kuna kipindi ilihesabiwa tu kwamba ni tawi la Dar es Salaam, lakini baada ya amiri kukaa akaona kwamba Haifai kwa wanajumuiya wote labda wapatao 900 wa Dar es Salaam kusema ni tawi moja, wamegawanywa hivi sasa. Dar tunayo matawi 30 na alhamdulillah kwa msaada wa Mwenyezi Mungu yanafanya kazi zao vizuri. Nadhania Morogoro tunayo matawi matatu, na kusudia hapa mjini. Kwa hiyo kwa kadiri amiri wa nchi atakavyoona, anaweza hata wale wanaoonekana wapo mahala pamoja akawagawa tena ili kurahisisha utendaji. Kwa hiyo huo mgao huo wa kuwagawa wanajumuiya kimakundi kwa maana ya mahala walipo, lengo bila shaka ni kurahisisha utekelezaji wa majukumu yao, kwa sababu kwa vyote viwavyo kiakili, watu wanaokaa mahala pamoja wanaweza kushirikiana, kusaidiana na kuongozana katika utekelezaji wa mambo ya kila siku, kwa sababu ibada hapa tunazoitiwa, ile aliyosema Misaibu kwamba tunataka tutoke nukta A kuelekea sehemu B, ni kwamba kunahitajika mambo ya kila siku. Kila siku kwanza tunahitajika tuswali, kila siku tunahitajika labda tusome, kila siku tunahitajika tufikirie juu ya elimu ya watoto wetu, juu ya elimu yetu sisi. Tunahitajika tutoe kila siku kile tunachokipata, sawa na kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba miongoni mwa sifa za waaminio ni kwamba wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kwa hiyo ni kitu cha kila siku. Kwa hiyo ikiwa ni habari ya kila siku kumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa hiyo inatakiwa lazima isimamiwe pale watu walipo. Huwezi kuisimamia habari ya kila siku kama uko mbali na watu wale ambao unatakiwa wasimamie.